Mwamba anagairi kumuoa mchumba wake siku ya harusi baada ya kugundua ana mimba ya mwanaume mwingine. Mimi ni Majis Junior, na kama bado hujaungana na familia hii kubwa, unachelewa sana. Bonyeza alama subscribe hapo chini usipitwe na movie zetu mpya kila siku. Hebu tuanze na hii hapa pamoja. Sasa mzigo unaanza kwa kumuona mchizi anaitwa Sei anamlisha mchumba wake Priya na kumpatia breakfast kwa upendo wa hali ya juu sana, na anamlisha mkate huku Priya anamsifia sana Sei kwa upendo wake, kwani hakuna hata siku moja aliyewahi kumwacha anywe chai peke yake, mara zote huwa anamlisha tu. Na hii hapa ni recap ya movie ya kuitwa Simp. Sei anaingia nyumbani kwake pamoja na Priya huku amemfunga kitambaa usoni Priya, na akamwambia asifungue hadi atakapomwambia, na Sei akapiga goti na kumwambia Priya afungue kitambaa. Priya anakutana na maneno yanayosomeka "Will you marry me?" Na bidada akasema yes, na akavishwa pete na makumbato kama yote. Sasa upande wa pili tunamuona Chief Daniel anaongea na simu kutoka mapokezi na mtaarifu kwa mgeni wake ameshafika tayari. Naye anasema haruhusiwi kuja chumbani na ni Priya bana, mtu aliyotoka kuvishwa pete na Sei muda si mrefu amekuja kukutana na Chief Daniel. Ila wanawake hamjui mnataka nini. Mara simu yake inaita na ni Sei anamuuliza kama amefika nyumbani salama. Na bidada anamjibu ndio, amefika muda huu tu. Sei anamwaga bila kufahamu mpenzi wake yupo na mtu mwingine. Na Sei anaangalia picha ya marehemu mama yake na kumwambia mama yake ahadi ameitimiza tayari, kwani ameshamchumbia Priya. Hivyo atafurahi huku alipo, kwani ni binti nzuri sana. Ghafla kengele inalia, anaenda kufungua mlango ni mshikaji wake Dare. Na Dare anashangaa kuona mapambo kwa Sei na anampongeza sana rafiki yake kwa hatua hiyo kubwa kama hiyo. Na Sei anamuuliza vipi yeye kuhusu Evelyn mchumba wake. Dare anasema Evelyn yeye kipaumbele chake ni kazi yake ya udaktari ambayo wote wamesomea, hivyo kuhusu mahusiano yao kayaweka nyuma sana, ila soon tu na wao watachumbiana kama yeye na Priya. Sasa Chief Daniel anamkumbusha Priya kuwa ajiandae, kwani wiki ijayo wanaenda trip wote wakafurahie. Na mara simu ya Daniel inaita, anasema ni mkewe anapiga, hivyo anyamaze. Chief Daniel anaongea na mkewe na kumwambia sasa hivi ndio kaingia kazini na kuna kazi nyingi sana za kufanya, ila mkewe anamwambia baba yake jioni anakuja, hivyo asichelewe kurudi nyumbani. Daniel akamwahidi mkewe kuwa atawahi kurudi. Chief Daniel anamwambia Priya kuwa wana muda mfupi sana wa kuwa hapa, kwa sababu baba mkwe wake ni mwanasiasa mkubwa sana na ndiye anamweka mjini hapa, hivyo ana mazungumzo naye ya msingi. Dare anampigia mpenzi wake Evelyn na kumwambia wiki ijayo anakuja kumtembelea, na siku hizi anamuona kama kabadilika hivi, maana kama asipompigia simu basi Evelyn huwa mtafuti kabisa. Evelyn anamtaka asije kumuona maana yupo busy sana na kesho ana upasuaji asubuhi, hivyo anataka kulala, na akamkatia simu mchizi. Haya, hiyo ndio long distance relationship bana. Priya anaongea na rafiki yake Kimini na kumwambia Sei anampenda sana na anamjali sana na sasa hivi kamchumbia tayari, wanaelekea kwenye ndoa. Kimin anamwambia ana bahati sana ya kupendwa na wanaume wawili katika maisha yake. Priya anasema anampenda sana Chief Daniel kuliko Sei, kwani anampeleka out sana na wiki ijayo wanaenda vacation bila Sei kuhisi kitu chochote. Yaani vitu anavyomnunulia Chief ni vya bei ghali sana. Sei hata mara moja haijawahi kumstua hela anatoa wapi, kwa ni expensive sana. Sei anazungumza kwa simu na mdogo wake kwani alihitaji sana pesa ya matumizi, ila Sei anamjibu sasa hivi hana pesa, labda mwezi ujao atamcheki. Priya anakuja na kumuuliza alikuwa anazungumza na nani, anamwambia ni mdogo wake. Priya anamwambia aliagiza gari mtandaoni, hivyo linafika soon, anamuomba pesa Sei. Na Sei anamwambia atampatia, na Priya anaongezea kuwa mshahara wake hautoshi kwa matumizi yake, hivyo kama Sei ana pesa ampatie tu. Sei akamwambia sijali, atakuwa anampatia nyongeza ya pesa kila mwezi, ila mapenzi bana. Sei mdogo wake kamuomba pesa akasema hana, ila Priya hadi mshahara atamuongezea. Usiku Priya anamwambia Sei kapokea email kutoka kwa kampuni anayofanya nayo matangazo kuwa kuna trip ya vacation kwa wiki moja, hivyo anasafiri. Sei akalalamika wiki moja ni nyingi sana, kozi atakuwa amemmisi sana, ila hakuna jinsi. Baada ya wiki kupita, Priya akarudi trip na kumletea zawadi shoga yake Kimin, zawadi aliyomnunulia akiwa huko alikoenda. Kimin akashukuru sana, akamwombea Daniel Mungu ambariki na kumtunza na mfuko wake kamwe usiwe mtupu. Amen. Priya yuko zake anaangalia TV huku anakula zake bites. Akahisi kama zimechacha hivi, akachukua juice kushushia na kichefuchefu hapo hapo. Akaenda kutapika huku akiwaza ujauzito wa Sei au Chifu. Akaanza kupiga hesabu zake. Siku iliyofuata Priya break ya kwanza kwa rafiki yake Kimin na kumwambia anahisi ana ujauzito, ila hajui ni wa nani kati ya Sei au Chief Daniel. Kimin anamlaumu sana rafiki yake kwa kutokuwa makini na mzunguko wake, ila Priya anadai bahati mbaya tu. Usiku akiwa na mawazo sana, je, ana mimba au la? Sei anakuja na kumwambia ni usiku, mbona hajakuja room kulala? Anamjibu yupo anafanya meditation. Sei anamchukua wakalale.
Umefanya abortion nyingi, ila daktari, nataka kutoa hii mimba, mimi sipo tayari kuibeba. Mimi sikushauri kutoa hiyo mimba, kwani ni hatari sana. Unaongelea nini? Vipimo vya mwisho vinaonyesha hauna nafasi nyingine ya wewe kushika ujauzito. Kwani mara ya mwisho ulifanya ilikuwa hatari sana, na nilikuonya ila ukapuzia, hukutaka kunisikiliza mimi. Ona, sikushauri uende kutoa hii mimba, maana hii ndio mimba yako ya mwisho na sina uhakika kama utaibeba kwa kipindi kirefu. Please, fikiria hilo. Unasemaje Priya? Na kuapia ni ex wangu alikuwa mhalifu na tulikuwa ni watu wa bata sana. Nikachoropoa ujauzito ukiwa na miezi 6. Sikuwa na uwezo wa kuzaa mtoto yule. Sikuwa na nguvu ya kumchukua mtoto na kumpeleka jela kwenda kumuona babake mfungwa, tena kafungwa kwa wizi wa mali. Basi Priya, hebu tujadili kuhusu ujauzito uliopo mbele yetu. Lakini akamshauri rafiki yake amsingizie Sei tu mimba hiyo, kwani hatuhisi kitu chochote. Dare amekuja kumwambia Sei kuwa Evelyn kamwambia waachane, kisa yeye yupo bize sana na keria yake. Maana siku zote mimi ndio ninaforce mapenzi baina yetu. Pole bro, hebu nikuchukulie kinywaji tunywe tupunguze stress. Sasa Priya akamwita Chief Daniel na kumwambia kuna shida kubwa sana ambayo hata pesa haiwezi kutatua. Akamwambia na mimba yake. Ila chief akasema sio kweli, itakuwa ya Sei. Hivyo wafanye vipimo vya DNA ili baba halisi ajulikane, maana wao wawili wanao watu wanaoishi nao kama yeye na mke wake wa ndoa, na yeye pia soon anaenda kufunga ndoa na Sei. Ila anahisi kakosea, itakuwa mimba ni ya Sei. Walipotoka nje ya hoteli, chifu anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, na mara Dare anakuja akiwa na mshikaji wake. Walipowaona Priya akashtuka na kuondoka fasta, na Dare akabakia kusikitika tu. Baadaye Priya akamsubiria Sei na kumwambia kuna jambo anataka kumwambia kwa muda mrefu, ila anahisi atamgombanisha na rafiki yake Dare. Sei anamwambia aseme tu, kwani urafiki wao yapata miaka 20 wamekuwa mabesti. Na Priya anasema Dare amekuwa akimtongoza kwa muda, hivyo amechoka, ameamua kumwambia ukweli. Sei akaingia kwenye mfumo bana na akampigia simu rafiki yake na kumlaumu kwa kitendo alichokifanya, ila Dare akamjibu anakuja nyumbani ili waongee vizuri maana amuelewe. Priya akauliza amesemaje baby? Eti anasema anakuja home hapa tuongee face to face, kuna jambo anataka kuniambia. Priya akaenda kwa Kimi ni kumwambia ameshaharibu huko tayari. Marafiki wawili wanagombana, hajui kitu gani kinaendelea huko. Dare amekuja kwa Sei anamsikiliza tuhuma zake za kumtongoza shemeji yake, anashangaa na kumwambia ni uongo huo, kwa miaka 20 yote urafiki wao anathubutuje kumfanyia kitu kama hicho rafiki yake? Nisikilize kaka, nilishangaa kumuona Priya anatoka kwenye hoteli na mwanaume. Hivyo naona baada ya kujua nimemuona na nitakuja kukuambia wewe, ndo akaamua kutunga huo uongo. Ila Sei hakutaka kumsikiliza rafiki yake, akasema mchumba wake alikuwa kwenye kikao na mabosi zake anaofanya nao kazi, ila anajisikia anachoongea mdomoni mwake, yani kamzunguka na kuja kumtongoza demu wake, sasa hivi anakuja kusema sababu isiyo na mashiko, hivyo aondoke tu nyumbani kwake na urafiki wao umefika mwisho kuanzia leo. Dare akataka kujitetea ila nafasi akakosa na akafukuzwa nyumbani kwa Sei. Na Priya akapigiwa simu na Sei kuwa ameongea na Dare ila amegundua ni uongo aliokuwa anasema. Baada ya kugundua anakutongoza wewe, basi njoo nyumbani. Na Priya akafurahi sana na akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani akamwambia Sei kuwa Sunu atakuwa na mtoto. Mchizi akafurahi sana maana ndoto yake ya kuitwa baba inatimia. Na akamwambia Priya kesho inabidi uende kliniki, hataki mtoto wake apate shida yoyote ile. Waliporudi hospitali, Priya akawa mnyonge baada ya daktari kumwambia kuna uwezekano mimba isifike miezi 9, ila Sei akamtia moyo kuwa hakuna baya lolote lile litakalomkuta. Baada ya mimba kuwa kubwa, Sei akawa anamtunza sana mchumba wake mjamzito, na hapa ndio tuliona mwanzo wa huu mzigo. Priya anaongea na simu na chifu anamtaka sasa hivi wakutane maeneo ya mbali, ikiwezekana nje ya mji, watu wasije wakawaona, maana amemkumbuka sana. Na chifu akasema hakuna shida. Sasa kumbe shangazi alikuwa anasikiliza mazungumzo ya Priya na chifu, akamsihi mwanawe akae mbali na vitu vitakavyomharibia ndoa yake, maana ndoa inatisha sana, sio ya kuingia kichwa kichwa. Ah, anti nipo juu. Majibu ya DNA yametoka na mimba ni ya Chief Daniel. Kimini anamshawishi shoga yake asiogope chochote, maana mume wake mtarajiwa hajafahamu kitu chochote, hivyo aendelee kukaza tu kuwa mimba ni ya kwake, maana siku sio nyingi wanaenda kanisani kufunga ndoa. Siku zikazidi kusonga na leo wapo mbele ya madhabahu, huku mchungaji anauliza kama kuna mtu yoyote yule miongoni mwao ana kipingamizi chochote, watu hao wawili wasifunge ndoa, aongee mbele au anyamaze milele. Kuna mtu yoyote tafadhali? Mara mlango unafunguliwa na Dara anaingia kanisani, huku kila mtu anashangaa, na Dara anaenda kukaa bila kusema kitu chochote. Na mchungaji anaendelea baada ya kuwatangaza kuwa mke na mume, sasa ni muda wa kila mtu kutoa kiapo. Sei anamwambia mkewe aanze yeye, na anachukua pete na kumvesha huku akisema, Sei Inamo Mike Perema, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu kwako.
Na pia nakukaribisha kuwa maishani mwangu mimi na wewe. Sei, wewe ni mwanaume wa kipekee sana na unajali. Sijawahi kuona mtu kama wewe, na nina bahati sana wewe kuwa wa kwangu. Nitakupenda, nitakujali na kuwa mwanamke mwaminifu kwako, na ni heshima kuwa mume wangu milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Watu makofi tu hapo mjini kanisani. Sei anamwambia mkewe aamini kama leo imekuwa kweli wanakuwa mke na mume. Sei anachukua pete na kumwambia Priya, ile siku tumekutana nilijua ni mwanzo wa wewe kuwa mke wangu. Ndio maana nilifanya yote niliyotakiwa kufanya na kuhakikisha uwe na furaha. Nakupenda sana Priya. Nitafanya yote kwa ajili yako, hata nikuuliza nikutolee figo nitakupa moja. Na hata nikihitajika nikupatie figo zangu mbili nitakupa zote. Yaani ninavyojisikia kwa ajili yako, nikihitajika kufanya chochote nitafanya kwa ajili yako. Ila baada ya kugundua ukweli kuhusu hii, Priya anauliza amegundua vipi kuhusu majibu. Na Sei anasema pale rafiki yake Dara alipokuja kusema alimuona akiwa na mwanaume mwingine mnatoka hoteli, nilichanganyikiwa sana. Unajua nilifanya nini baada ya hapo? Ni kumwamini rafiki yangu ambaye tumeishi kwa miaka 20. Na kila nilipokuwa nazidi kufahamu ukweli, niliumia sana. Hivyo nikamtafuta mpelelezi binafsi na kuanza kukufuatilia wewe kwa kila hatua yako moja uliokuwa unapiga. Nikaenda kumwomba msamaha rafiki yangu baada ya wewe kutugombanisha, na mpelelezi akaniletea ushahidi ambao wewe upo na huyo mwanaume. Nilihisi dunia kugeuka chini juu, ila wewe hukufahamu. Na nikamwomba rafiki yangu Dr. Uruchi akafanya vipimo vya DNA na nikagundua mimba sio ya kwangu. Na Dr. Uruchi akaniaga kuondoka nje ya nchi baada ya kujua amekiuka mipaka ya kazi yake. Umemwalika baba wa mtoto wako aje kuhudhuria ndoa yetu ambaye ni Chifu Daniel yule pale. Mke wa chifu akauliza, mnasema nini? Ila chifu akasema itakuwa wamechanganyikiwa. Uliniona mimi mjinga ukanisaliti na ukamleta mwanaume wako hapa, sio? Mchungaji baada ya kusikia hivyo akaondoka madhabahuni na mke wa chifu akamwambia mume wake kuwa ndoa yao imeishia hapo. Na Sei akavua pete aliyoveshwa na Priya na kuondoka kanisani hapo. Na Priya akawa ameangukia pua bana, maana mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni matumaini yangu umepata funzo kubwa kwenye hii movie. Hebu vaa viatu vya Priya, ungekuwa wewe ungefanyaje? Napitia komenti yako hapa na nitazisoma kwenye video ijayo. Usikose kesho muda na wasaa kama huu. Kuna bonge moja la dude. Mimi ni Majis Junior. Ciao.